Kwa nini nasema neema ikujenge kwanza ili ikupee urithi? Umpee 90,000 ambao hajui atafanyia nini. Ndio unasikianga mtu wengine hata alianza kujiongelesha kwa barabara. Unasikia mama hata alitoa kwa bwana yake kwa sasa, nikiwa na 90,000, yani niwe na mtu ambaye aniuliza unatoka wapi? Hapana, hiyo. Ile pesa niko nayo si ya kuulizwa hiyo maswali. Kuna kajoko kengine kanatembeanga kwa men's conference. Kanasemanga hivi: mwanaume ukitaka kujua umeishiwa na mnakaa nyumba ya kurent, wacha ifike mahali ati mke wako ndiye amelipa rent miezi 2-3, utajua ni kubaya na ni mke wako. Siku ile atakwambia hebu toka nje, nataka kubadilisha nguo, ndio utajua. Ndio utajua vile unaambiwa. Yaani unaambiwa wewe uko so useless, hata hii nyumba si yako, so toka nje nifanye nini? Nivae nguo. Lakini siku ile ulikuwa unalipa, alikuwa anafalisha, anafaa tu ukiwa tu hapo. Lakini kwa sasa kwa sababu unaelewa kwa nini lazima uruhusu neema ikujenge ili ikupee urithi. Kwa sababu honestly hata ile, na unajua Yesu alisema hata pesa, utajiri wa pesa ndio ya chini. Akasema nani atakuaminia na utajiri wa kweli kama ya pesa inakushinda? Many of us hata hiyo pesa unaomba, si ati Mungu hawezi kukupea, anaweza, lakini sasa anakupima, anaona huyu mtu hii pesa nikimpea hivi hata hakuna vile nitampata. Of course unajua kuna mtu ako hapa kwa sababu hana pesa ya kuenda bash. Let's be honest. Kuna watu wanaendanga church kwa sababu hana pesa. Otherwise angekuwa na pesa, angekuwa anacheza golf. Lakini sasa anaona sasa sina pesa, wacha tu nikuje kanisani nibangaize time iishe. Lakini nikipata pesa kama saa hizi nafuata nafunga macho, Mungu anipea kagari. Kwanza Sunday vile inakuanga free. Sasa hata unasahau Sunday ni siku ya kuabudu. Nitakuwa naenda drive hiyo gari, Mungu anipee pesa, unakumbuka, na pesa ya mafuta. Sunday morning naweka full tank, ninagonga hii barabara, natembea hii Kenya yote. Si hata tunaambiwa tembea Kenya. Okay, sasa Mungu anauliza sasa ni gani ya muhimu? Uende kanisani usikie neno ama uende ukaone ile falls nilijenga hata nikiwa sina mipango. Nilitaka tu maji imwagikange. Sasa naona kwa sababu hajajengwa asipewe hiyo gari. Sasa umejua mahali gari yako iko? Do you have capacity for that? I mean, si kuwekelea watu. Si kuna watu wengi hata wewe mwenyewe unajua watu wamekuambia ninakaa na huyu mzee tu kwa sababu yeye ndiye analipia watoto karo. Haki mama nani, nikipata ka biashara yangu mzuri ama nipate kazi, atakuwa ananionea fyu sasa. So Mungu anapima. Nimpee hiyo biashara, mzee akose bibi, watoto waanze kuhangaika, mnyime hiyo biashara na avumilie hapo. Kwa sababu neema haijafanya nini? Haijakujenga ili ikupee urithi. Ukitaka kujua mahali bado unahitaji kujengwa, anza kuangalia mambo ile deep in your heart. Unasemanga siku ile nitapata hii, nitabadilisha hapa. Hapo ndio unaanza kujua then kuna kitu nahitaji kushughulikiwa hapa. Wachana na pesa. Hata unaanza kusema nikiombea mtu apone leo, the next day itakuwa nimeanzisha huduma yangu. Inaitwa Bigger Miracle International. Wachana na hii ingine haina nini. Ama hata unakuta mtu anakuambia natumikia kwa hii kanisa, naendelea kuamini Mungu. Mungu akinianoint vizuri, sasa milango itafunguka. Of Because unamsikiliza unataka kumwambia, unajisikiliza vile unasema. Kwa sababu unajaribu kusema hapa nilipo situmikii kwa sababu ninataka, ni hali imenilazimisha. So you are not yet, haujajengwa. By the way, hata wakati unaona wazee siku hizi wanaacha utajiri wao mikononi mwa lawyers, ni kwa sababu anaangalia vijana wake, anaona hawa ati watapigana hapa, hii mali yangu watapoteza yote. Lazima si wanaanzanga kuiuza hata kabla mtu azikwe. I mean, unakuta kabla azikwe vijana kila mtu ameuza vitu hivyo because urithi ambao wanapewa hawakuruhusu neema iwajenge. Ninakuombea leo vile Paul alisema, uwekwe katika mikono ya Mungu, hiyo inakupea usalama, na juu ya hiyo kwa neema, kwa neno la neema yake inayoweza kukujenga na kukupea urithi kwa wale wote ambao wanatakaswa. Kwa sababu God is able. Ako na urithi wa kupeana. I mean, well, niko na njia zangu tunaongeleshana na Mungu mambo fulani. But one of the things I'm daily looking at ni kuangalia maisha ya watu ambao especially katika kuenenda na Mungu, some of the miracles ambao watu kama kina Kathryn Kuhlman, James Maloney, mwingine anaitwa Allen, na hizo na hata kina nani, huyu sasa watu wafuasi wake walipotoka, kina Branham. Now, hauongei juu ya, well, miujiza yote ni miujiza. Hata ukiombea mtu alikuwa na homa apone, si ni muujiza? Usimame useme hapa kuna mtu anaumwa na mgongo na apone, unajua hata jirani yake hawezi jua kama ni kweli ama ni michezo mnacheza. Yeye tu ndiye anajua. Ninaweza kosa kuonyesha, lakini mgongo ilikuwa inauma na imepona. But when we are talking of ati mtu alikuwa amekatwa mguu na daktari na tukaona hakuna mguu, then mguu ikachomoka rr. Sasa hiyo ni level ingine, tuseme tu kweli, si ndio? Ama mtu alikuwa na chuma, wale wanafunjikanga, anawekwa chuma, then anaombewa like that guy Maloney, chuma inatoka kama nini, anathithina. Sasa hiyo inaitwa nini? Yaani unaona kama sweat, unaona chuma imemwagika mahali amesimama akiombewa, unaona tu nini, tu drops ya chuma. Anarudi hospitali, anapigwa x-ray, anaulizwa chuma tuliokuweka iko wapi? Anasema ilipotea jana na niko sawa. Now we are talking. Lakini jiulize saa hizi zile bwembwe tuko nazo kama kanisa, tuombee mtu kama huyu kama tutasurvive. Wachana na mtu atasurvive kama sisi tutasurvive. Hata salamu pale hivi tutakuwa, hey, mimi sisalimiana na watu kama nyinyi. Unajua sisi tunameesha watu miguu sisi. Sisi hatutaki kusikia stories za makanisa mengine, tukanisa actually tunaanza kuwa tukanisa. And you begin to realize then we need Mungu atujenge. Because those people who do those miracles. Sasa ukianza kuachana na miracles, me I'm interested in their life. Because nilikuja kutambua God is no respecter of persons. Kama alifanya na kina Kuhlman, kina Branham, kabla hasa wafuasi wake wapotoke, he can do it with me. Lakini sasa swali ni, can I walk the way they walked? Naweza kudumu? But Maloney mpaka leo he has not opened a church. I think he is still alive. This is someone ambaye watu wanakuja bila mkono. Wale walizaliwa bila mkono. Mkono inachomoka mkionanga, inafanya hivi. Kwanza hapo unasema hata kabla tuendelee zaidi, ni watu wangapi watakuwa bado kwa hiyo kanisa? By the way, let me tell you, the first time I saw a creative miracle ilikuwa Word Explosion, JCC Mombasa. Jamaa alikuwa anatoka Iran, sijui kumbuki jina lake. Katoto kakaletwa miaka 4, akajawahi tembea, mikono na miguu imekunjamana hivi, kanakaa kama kampira. Kakuja kakawekelewa kwa madhabahu, pap.
Pastor Lai akasimama. Huyo jamaa wa Iran na Evangelist Teresia zikamewekelewa hapa kwa madhabahu. Wakasimama hapo kwa madhabahu. It was a revival meeting. Wakaanza kutembea tu hapo wakisema Jesus, Jesus, Jesus. Kamkono kamoja kakafanya hivi. Wacha nikuambie. Unaona vile tunashindanga tukisema tunataka kuona nguvu za Mungu. Niliona Wakristo wa karibu kuvunjika miguu wakitoroka. Na unajua zamani zile ni zile za zile mabenchi marefu ya nini? Zile za nini? Watu wakitoroka wakienda. Wengine kulikuwa na kafensi ya sengenge, wakapita na sengenge. Mtu anaenda, uliacha sengenge ine, unaona amepita. Amekata sengenge, akitorokea kile ameona. The good thing is mimi nilikuwa nakimbia mbele. I mean, kuna kitu kaliniambia. By the way, nilikumbuka hiyo kitu juzi nikaambia Mungu, si ukumbuke siku hiyo. Watu wakitoroka hivi, mimi nilitoroka hivi. Na nikasikia ndani yako, you belong there. Na sikuwa mhubiri, sasa ndio nikaanza kusema kwani niko na kawito? Unajua? Sasa watu wanatoroka nje, mimi ninatorokea mahali where the action is. Nione hiyo ingine vile inatokea. Well, sikufika. Watu walikuwa wengi, lakini I mean some of these things unaona kama ni rahisi, but it is scary. I mean ati unajua kuna kuomba tu Mungu tunaombea huyu katika jina la Yesu. Nakwambia hiyo mkono ikitomoka hivi, hata wewe mwenye kuomba Mungu akusaidie kama utakuwa hapa. I tell you the truth. I have touched some levels of glory na nakwambia it is scary. Na kakijiji tulienda tukaletewa uchawi. Kakibuyu kanatoshana hivi na akajakatwa. Kakibuyu hivi. Jamaa akasema sasa mkimalizana na hii mimi nitakuwa huru kuokoka. Unaona kama ni kakitu kadogo. Tukasema tukakachome. Kakibuyu kanatoshana hivi. Mkiwakisha moto kana roll hivi kanatoka. Of course kana roll, mtu wa kwanza anachomoka anaenda. You are one missioner less. Tukaendelea, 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 tukiombea kakitu. Dada mwingine wale wanakuanga moto moto akachoka, akachukua kafimbo hapo, akakagonga. Sasa the funny thing is this. Kibuyu inatoshana hivi na haina shimo, lakini imetoka. Unaona ile manyoka ya huko kwa kina George Omweri kimetokea. Sasa the first question is, hii nyoka ilikuwa imetoshea hapo aje na ilikuwa imeingilia wapi? Of course unajua sasa by the time itokee kabisa, huyo mganga alikuwa peke yake. Yes, tulirudi tukiwa ni ile unakimbia kwanza, then ukifika pale mnangojea kidogo. Hatukuwa tutoroke. Sasa mnarudi mnajaza kaujasiri. I mean, some of these things. Unakumbuka Pastor Mutinda akisema vile umeenda kitu, huyo pastor tulikutana na yeye nilicheka. Kwa sababu nilikuwa nimesikia Mutinda akisema hiyo kitu. Pastor mwenyewe nikakutana na yeye, tukiongea tu, unajua fulani, akaniambia huyo mtu tulienda Kitui nikamwacha huko. Nikamuuliza kwa nini? Ati wameenda mission. Najaribu kuambia kujenga capacity. Wako kwa crusade, punda ikakuja tu ikasimama hapo mbele, ikainua mkia, ikaanza kutoa nyuki. Unajua huyo pastor hakungojea. Alienda akaambia one of the brothers, vitu zangu ile hotel mahali tulikuwa tunalala, tafadhali mpe pastor ataniletea Nairobi. Mimi nimeendanga zangu. Of course, unaweza mchekelea, but few of us here have that capacity ambayo unaweza ati kuona punda imeinua mkia inatoa nyuki na uko hapo ukisema shindwe. Ni wachache hapa wanaweza simama hapa. I can tell you the truth. So some of the things unaomba, badilisha kidogo. Anza kuambia Mungu, neno lako la neema linijenge ili unipee urithi. Mungu hana shida na pesa, lakini hiyo pesa inaweza fanya nitoroke. Hana shida na nguvu zake, lakini hiyo nguvu yake naweza pokea saa hizi inimalize, because I don't know how to handle that. Let me show you vile hiyo neema inapatikana kwa haraka sana. Fungua Ukielewa hii kitu, hata maombi yako itabadilika. Now, Petero wa kwanza 5:5 inaongea juu ya kitu inaitwa humility. Na inasema vizuri, God will resist the proud. Inasema vivyo hivyo nyinyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Kiswahili sasa neno ndio hilo. Njia ya kupata hiyo neema, njia ya kwanza ni unyenyekevu. Kwa nini? Maandiko yanasema kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. So hii neema, group ya kwanza ambayo inapewa, maandiko yanasema anawapea wanyenyekevu. Wenye kiburi anawapinga. That word resist ni kumaanisha Mungu anapigana na wewe. Hakutaki hapo karibu. Na tunaongea juu ya si mwanadamu, Mungu mwenyewe anakupinga. Na anaongea vizuri ili ufae huo unyenyekevu. Njia anaonyesha practical way ya kwamba ni hiyo, kama vijana wanyenyekee, watii wazee. Na tulisema hapa unyenyekevu hapa anaunganisha a practical way. Wakati kijana anatii mzee ni ile kuadmit ya kwamba ninahitaji. Of course kiburi ni ile kusema mimi sihitaji kujua chochote. I mean, mimi sihitaji kuambiwa chochote na mtu, ninajua. I am okay by myself. Lakini anasema jifungeni unyenyekevu, na anaonyesha a practical way. Vijana watii wazee. Na nilisema hivi, kile kinachangia uone kizazi hiki tuko nacho hakipati hii neema, hakiendi. Sijui kama mliona article ilikuwa last week. Majaji wa Kenya, sasa si kanisa, judges, the court system in Kenya, wanasema they are concerned, they are alarmed kwa sababu ya the rate of divorce vile mahali imefika Kenya, kwa sababu wao ndio wanaletewa hizo kesi. Alafu sasa watu wanaanza kuuliza na ni kwa nini ndoa za hawa watu hazidumu. Part of the reason of course ni ile kichwa ngumu walio nayo ya kwamba unyenyekevu, ile ya kutaka kujua, by the way, ninahitaji kuambiwa jinsi ya kukaa kwa ndoa. Hawataki. Saa hizi hata premarital counseling ile vijana wanafanyiwa, wengi wao wanaenda kwa sababu kanisa inawalazimisha. Hawataki. Unakuja wanakuambia pasi, kuna huyu dem tumekutana na tuko hivi, so si tuorganizie teketeke tuanze maisha au namna gani pasi? Namuuliza, okay, mlijuana lini? Kama miezi 5. Msichana ndiye anamkumbusha, hapana ni 9. Okay. Na mnataka kuoana lini? Ikiwezekana kesho. Okay. Na si tunahitaji counseling. Anaanza kuambia sasa hizo vitu sisi zilikuwa za zamani. Sasa ni nini sijui? Ninamjua kila kitu, ninajua tutaishi pamoja. Ni kiburi. Sasa wakati wataanza kuishi pamoja ndiye atajua hajui. Vijana mnasikia? Sasa kushinda ukisema hawa watu hawajui. Ati unajua vile, kwani ni wangapi tumesikia? You guys, unajua nyinyi ni old school. You don't understand love. Seriously? Unajua ulizaliwa kwa sababu mama yako alijua upendo. Ati unaanza kumwambia hajui. Kama angependa huyo jamaa, unaona kama ni mzee sana, haungezaliwa. Kwani ulitoka mbinguni? Unajua zingine mnajijaza mnazo. Si utii tu uketishwe chini uambiwe kijana ukitaka kuoa hivi ndivyo mambo inaendanga. Msichana unataka kukaa kwako vizuri. Hata maandiko yanasema aje katika Tito, doctrine ya church inasema wamama wazee wafunze wale wachanga. Sikia mambo ambayo wanafunzwa. Jinsi ya kuwapenda waume wao, jinsi ya kuwapenda watoto wao. It is in your Bible. Your Bible. Na jinsi ya kuketisha nyumba yao. So hata Paul akipeana kazi, aliambia wamama wazee, kazi yenu ni hii. Unaona hii vinyangarika inataka kuolewa, chukueni mketishe chini.
Waambie leo funzo ni how to love your husband. Sema amen. Sasa nyinyi I know how to love. Seriously? Kijana unajaribu kumwambia enda kazi na anamwambia mimi by the way Mungu amenisaidia. Mimi sina shida kuishi na msichana. Sina kumnunulia tu chakula na kumpea pesa ya salon. Unamwambia hata sio hiyo, ako na pesa yake. Hapana, kwani ni nini ingine mwanamke anahitaji? Yaani nini unamwangalia unamwambia sasa wewe si uende uoe, utarudi tu hapa. Najua sasa unafikiria saa hizi you have the best deal. I've gotten the best guy. Wacha muoane. Utaanza kusema pastor, I'm getting a raw deal. After some time unaanza kusema I got the wrong deal and now I want another deal. Kama ungetii ungeanza kujua you have only one deal. You have one bullet, my friend. And ukimiss, umemiss. So kabla umiss, nyenyekea tu na neema ya kukaa kwa ndoa itaingia. Wamama simseme amen. Alafu sasa kesho muite hao wasichana muwaketize chini. Si unaona? The older women, rudisha hapo, hawakuwa wameona. Ili wasione kama nawakelea, rudisha hapo mambo ambayo wanastahili kufunzwa. I mean, literally. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Na wamama wale sasa wazee, mjue hata hiyo kufunza inaanza na kuwa wewe mwenyewe uko na mwenendo wa utakatifu. Wewe si bibi mushene. Okay. Wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, na hapa kwetu wasiwe wanatumia mvinyo yoyote. Hiyo ya mvinyo nyingi ilikuwa ya ng'ambo ile ingine. Sasa hapa ni wasiwe wa kutumia mvinyo yoyote, bali wafanyao nini? Usiwe wewe ndio unaambia wasichana hata usiolewe. Mimi hata hii ndoa haijanisaidia. Hapana, ufundishe mambo mema, na hayo mema ndio hii. Wawatie wanawake vijana akili, kwa sababu hawana akili, watiwe. Mfungue wao kichwa, mutie nini? Hawana akili kabisa. Zile sarakasi wanafanya hawana. Wawapende nini? Si leo ni Valentine. Okay. Hata kupenda mume ni kitu unastahili kufunzwa. Na hiyo ninaongea juu ya unyenyekevu. Usidhani nilitoka nje ya ujumbe. Hiyo hivyo ndivyo neema inapatikana. Nyinyi nyote vaeni unyenyekevu. Ndio hii sasa. Ufunzwe kupenda waume zao, kuwapenda watoto wao. Ati wewe unasema sasa si ni automatic. Nikipata mtoto zutu nitajua kumpenda. Hapana, ni kitu unafunzangwa. Na ili ufunzwe lazima unyenyekee. Kunyenyekea ni kusema I don't know everything. Mtu akuje anifunze. Tafadhali mami nifunze hii kitu. Kuwapenda watoto wao na kuwa wenye kiasi, si kuenda saluni kila asubuhi. Kuwa wasafi sana sana hiyo. By the way, I am a witness of two marriages that are broken kwa sababu ya usafi. No, on a serious matter. Na moja ni kijana hata alikuwa ananipakia rangi, akaniuliza, "Pastor, naonanga ukishinda hii kanisa unafanyanga counseling?" Nikamwambia sisi mtu akuje, akaniuliza naweza tuma mke wangu akuje? Nikamuuliza kufanya nini? Akaniambia mimi hata kama sijaokoka kabisa, mimi naona unaweza kumsaidia kwa sababu mahali nimefika mimi kabisa sasa nitaachana na huyo mke na nitafute mwingine, ama hata nijikaishe. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia, pastor, usafi. Saa hizi ukiingia kwangu, unaona hata vile jana tuliachana hapa. Nilienda kitu ya kwanza ni sufuria inanikaribisha kwa gate. Sufuria ya jana ya ugali. Unajua sasa vile si mbuzi, si mbwa, wameenda wakitoa hiyo mkoro, wakasukuma sana. Sasa amefika kwake, ametoka job ya mjengo. Kitu ya kwanza kwa gate hivi ni aokote sufuria. Alafu akaingia. Mtoto ni huyo, hata hujui alikuwa rangi gani. Alikuwa ameingia kwa matope. Na mama ako hapo tu.
Na finally waliachana. Ingine hao ni watu wameokoka. Huyo jamaa alikuja akaniambia, "Pastor, sikutaka usikiange hadithi, mimi nimetoka kwangu na sirudi, hata kama mtasema nimerudi nyuma, mimi nimeenda." Tukawa na mazishi in the neighborhood. Nikasema nipitie nione mama kumtia moyo. Let me tell you, hata niliambia mke wangu, mimi huyo kijana sitawahi muuliza chochote, kwa sababu nilipoingia hiyo boma hata singeketi chini. Hata yeye mwenyewe aliniambia, "Haki, haki pastor, pole. Sasa utaketi wapi?" I'm telling you a true story. Nimeingia kwa nyumba ananiuliza, sasa hata hakuna mahali unaweza keti, kwa sababu mtoto alikuwa anacheza na matope, amemwaga kwa viti yote hivi, na huyo mama nilimkuta ameketi chini. Ama tubadilishe hii injili, tuanze unaona vile mambo inasema hapa? Because some of you seriously, on a serious note, kama saa hizi unakaa peke yako karumu ya kamoja hivi, na I'm sure hii sihitaji word of knowledge, hii ibada ikiisha hivi, tuseme tu hivi at random hivi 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 hivi, tuseme tunataka kwenda kwako, uone vile kijana atajitia nini. Ni kama nilipoteza funguo. Ni kwa sababu anajua tukikanyanga hiyo nyumba. Wacha chai ya leo asubuhi, chai ya last week ile ilibaki kwa kikombe bado iko juu ya meza. Lakini akifika hapa zile ndimi anapiga. Tunaongea juu ya neema. Hatujatoka nje, tuko kwa hiyo ndani kabisa, kwa sababu unahitaji neema hata kukaa kwa hiyo nyumba. Lakini sasa unakuta, I mean, kama unashindwa ku maintain ati Mungu, I'm praying for a mansion. Sasa kama karumu kamoja kamekushinda, Mungu saa hizi achanganyikiwe kidogo hivi akupee room 7. Are you sure tutakuta ndovu in one of the rooms? I mean, sitakuwa imeanza mpaka kuishi wanyama wa msituni. Kwa sababu kamoja kanakushinda saa hizi na uko busy, Mungu nipee nyumba kubwa. Unahitaji kigari kichuma hivi. Si you maintain baiskeli. Because hapo ndio tunaona. By the way, these are realities. Kama unashindwa kuosha ka baiskeli, gari ndio utaosha. Unashindwa kununua oil ya kumwagia ka baiskeli nyororo, gari ndio utafanya service. Unajua hiyo gari ikiingia pale kwa hiyo shimo inaitishanga pesa ngapi? I mean, neema inastahili kukujenga na inapeanwa kwa wale ambao ni wanyenyekevu, wale wanatambua ninahitaji.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you and God bless you.